Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Unajua GILAD alikuja hapa nchini Kenya, alifanya kama balozi, lakini kitu kikubwa ambacho alifanya ni muziki ambao ulimpatia umaarufu. When was your breakthrough in music?
My first song that I wrote in Kiswahili was Unajua, pamoja na Wendy Kimani. And we released it April 2015 to radio. And then we launched it with you, pamoja na Mambo Mseto, in July 15. So that's now 4 years almost, 3.5 years, almost 4 years. And then we did Sema Milele a few months later. That was the second one. And we kept going, 15, 16 more since then. We've many children now.
Wow, this is awesome.
Yeah.
Is it Wendy who made you successful? Do you think she has a hand in your success?
No question. No question that, having Wendy featured in the first song. First of all, just as Wendy. Ani sauti ya Wendy, she has that big voice. And her energy. So no doubt, Unajua, that song would not have been the same. It can't be the same without Wendy.
Yeah.
So I'm sure, and her being, from Tusker Project Fame and well known, for sure it gave me a good chance. Even though we were singing together in the band, I didn't know her as Tusker Project Fame. I knew her as...
You had known her before.
We were singing together. It was, it's not like I knew her for being famous or something. Knew her from live on stage. We had a good chemistry. So I said, let's do a song. When I had the song, I said, Wendy, come sing. And she joined.
And here it was.
Yeah, and here we are. And then we came to you much later. By that time, she was not in Kenya anymore.
Yeah.
She had moved to Holland. When we launched with you, it was just me alone.
Yeah, I remember. Nakupa nafasi ya kuweza kusikia ngoma ambayo iliweza kumpatia utambulisho msanii GILAD.
How you been? Habari ya maisha. I miss you, my teacher. Yeah. Sema, mpenzi, how you been? Umepotelea wapi? Umefanya nini na nani?
Yeah, that's the song mazee. Ni song ambayo kiukweli iliweza kumfanya GILAD akawa jina moja kubwa sasa hivi. Ni hii ni kazi ambayo ukiingia kwenye YouTube kuna views kama milioni 4 na inazidi kupanda. So after doing this track, this was an amazing tune that is still fresh.
Yeah.
And there's someone who had called in and asked about some Kenyan musicians producing songs that don't last. What's your take on that before we proceed?
It's not something that only Kenyans, it's only for Kenyans. You have pop songs everywhere in the world that come and go. And even Flash will tell you songs come and go and they have their lifespan. And then you have those songs which are written in a way that they will last forever because the words are that. I think Unajua is one of those. I've tried, in my lyrics choice for most of my songs, hopefully to be like that. It doesn't make a song better or worse. It's really hard to be good at pop, to make that song that's only for 1 month top of the charts.
Yeah.
But there are many Kenyan songs. If you take Kuliko Jana, if you take Malaika by Nyashinski, I can go on forever. Utawala by Juliani.
So what makes this song last?
Songs that last forever.
What makes this song last forever? What?
You don't know what it will be. It's the right mix of everything. The right mix of melody, the right mix of lyrics, the right mix of the collaboration, if it's a collaboration. The perfect amount of everything that makes a song last forever. And you don't know what that will be until you are finished making the song. You can't write to hope to be forever. You can just write, and if the people decide, then Mungu anasaidia, exactly.
Mungu anasaidia. So in this song, who wrote the song for you?
Which one?
Unajua Milele. Who writes your song?
Unajua is me. All of them is me. But because of my Kiswahili, I'm studying and I'm getting better. But at the beginning, I used to come to people who spoke and I would say, how do you say? I'll give you an example. In my song Mapenzi, I say, si unachofanya ni ufanyavyo.
Sio unachosema, ni usemavyo. Ukipeana mapenzi utapokea mapenzi. Yeah? But I don't speak Kiswahili well enough to come up with that. What I did was I turned to someone and I said, how would you say in Kiswahili? It's not what you do, it's how you do it. It's not what you say, it's how you say it. And that person helps me. In Kenya, it's interesting. You'll get 5 opinions on one version of Kiswahili because people speak Sheng, na mixed, na everything. So actually, I got my proper feedback from a Tanzanian friend, yeah?
Yeah. Who's that friend?
Someone who used to work with me when I was in agriculture. She's just good. That's the person I pick up the phone. Someone I know in Tanzania. We worked together 3 years. And I said, how do you say, is this correct? Is that correct? She fine-tuned. And I get comfortable. These days, I write a lot more by myself. My last 2 songs are me, Yes, coming up by myself.
In Swahili?
But it takes me a lot of time, patiently at home.
Okay. To come up with the right lyrics.
Like that.
Huh? All right, coming back to you, Madini Classic mazee.
Yeah.
Umetueleza historia yako ambayo kikweli ni touching sana.
Sure.
Jinsi ambavyo ulikuwa unachunga ng'ombe, jinsi ambavyo umejituma kuhustle mpaka ukaja hapa Nairobi, kwa ajili ya kuweza kutafuta njia ya kuweza kufikia kwenye mseto na hatimaye uliweza kufika.
Yeah. Yeah.
Ukatoa Kwetu cover, kazi ambayo ilikuwa imefanywa na Rayvanny.
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo
Life bado ilikuwa ngumu tu sababu unajua hata ukiachia kazi ni kitu cha kawaida, watu wengi hawajaisoma, lakini ukiachia kazi hata iwe kubwa kiasi gani, lazima utakuwa na yule mtu anakushika mkono anakuambia kazi kisha kuwa kubwa, unafaa kufika hapa, unafaa kufanya event hapa, unafaa kuwa hivi. Yani tuseme yule mtu anakumentor pia, na sababu mimi naweza kuwa mimi najua kuandika, najua naweza nikaimba, lakini sijui kila kitu.
Yeah.
Nahitaji mtu ambaye atanisaidia. Kwa hiyo ikakuwa noma, nikawa na depend sana kwa mashabiki zangu.
Very true. Okay.
Ile nguvu yao ndo nahitaji, nibakie niko pale pale juu. Kwa hiyo challenges zikawa nyingi, sehemu ya kuishi. Ukiapproach mtu unamwambia nimefanya ngoma imetrend, naomba support yako, anasema pengine imetrend tu sababu ni ya mtu mwingine. Ile imani hakuna, unapata hakuna mtu akona ile imani. So unasema mimi niache mziki tu. Watu wamenisikiza, wamenijua, wanajua na naweza nikaimba, wamependa wimbo wangu.
So ilifikia point ukakata tamaa?
Yeah, sure. Mpaka nikasema naacha kabisa. Nakumbuka kuna siku mzazi nilikupigia simu, nilikutext nikakwambia, da mzazi, leo nilikuwa nimeenda mbali sana nikitembea. Ukaniambia usichoke Madini, kuna siku hautawahi tembea tena. Na ndio maana kila siku yani mimi nikifikiria kufanya kitu namtafuta mzazi, lazima nimwambie.
All right.
So ilifika point mpaka nikasema da, mimi nitaacha kuimba kabisa. Lakini kabla niache, Mwenyezi Mungu akafanya watu ambao pia wana mapenzi ya mziki, wakanambia sisi tunaweza tukakusaidia hapa na hapa. Kwa hiyo ina depend na bidii yako. Si hatutakupeleka kwa mzazi sababu mzazi anakukubali tayari. Si hatutakupeleka sehemu fulani sababu hatujui hapo. Kwa hiyo ni wewe ujitume zaidi ufike kwenye unataka. Si tutakufanyia hii na hii na hii. Na ndio maana kila siku mimi ni mtu ambaye na depend sana kwa mara, yani my fans, na respect sana watu wenye wapo kwenye media na my elders too.
Okay. Ningependa kujua how did you two meet? Gilad pamoja na Madini.
Gilad ni mtu ambaye mi napenda mziki wake kutoka kitambo, sababu unajua anafanya mziki wa mapenzi.
Naam.
Na mimi pia nafanya mziki wa mapenzi. Kwa hiyo ilikuwa ndoto yangu tu kutoka kitambo kwamba nikifanya naye kazi na mimi nitakuwa kwa level tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya nyimbo kibao na nikamapproach sana brother yangu mmoja ambaye ananisaidia anaitwa Jilo. Nikamwambia mwaka huu natamani sana kufanya kazi na Gilad. So akanambia wacha nimcheck. So kumcheck Gilad akamwambia tumtumie wimbo asikize kama tuna kitu chochote kiko tayari tumtumie. Kwa hiyo Jilo akamtumia.
Ukamtumia.
Kwa hiyo kutoka hapo ni ndo na story.
So after you received the song from this guy.
Madini ni mwanamuziki hodari, okay? Ni talented sana. His lyrics, huandika, yani everything, every word. It's not like all the other musicians.
Yeah.
He's rare. You have to admit. You've got a few in Kenya who are doing that style, who pay so much attention to the little words, to the cat details, the way he does.
Yes, he is. Yeah.
And like I always say, it's about the song. I got the song, I heard it. It took not even a day to say I'm interested. Another couple of weeks until we found ourselves in studio. Another couple of weeks for the videos. And yeah, it happened.
Yeah.
Everything happened very fast.
Okay, so who wrote your lyrics? Yourself?
No, this is all his song. This is everything is, I mean, a little bit.
Hey.
We played Kidogo in the studio, but I mean, I didn't add much.
Yeah, ni
I mean, mostly the singing.
sure.
Yeah, this is mostly Madini.
Pure Love ni ngoma ambayo nilikuwa nimeandika lyrics yote.
Hey.
Wakati namtumia ngoma ilikuwa yote. Kwa hiyo yeye akanambia nataka unipe hapa na hapa, niimbe hapa na hapa. Kwa hiyo tukiwa studio alikuwa anaibadilisha kuimba kama yeye, sababu hawezi imba kama mimi.
Wow. Kama yeye.
Yeah.
Wow. So Madini, kuna talanta ya uandishi?
Yeah, nafanya songwriting pia.
Ushaandikia mtu?
Nishaifanya watu wengi sana.
Msanii gani hebu niambie umemwandikia? Haina ubaya, siku hizi bana, we need to listen.
Be proud.
We need to be proud. Listen, let me tell you something. Nameless right now is looking for songwriters because he wants to change his sound.
Yeah. Sure.
Bebe Cool has employed a huge team of songwriters.
Yeah.
That's why he sounds different.
I'm moving into the same place as well to start working with more songwriters to widen
Yeah, it's something. Yeah,
Sure.
my yeah.
Beyonce, Rihanna, all these big artists.
On a big song of a big artist, if you look at credits, you'll find sometimes 8 or 9 or 10 different writers because people contribute to sounds, to melody, to little words.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
The more professional the song will be. It's not, you have something to prove now, oh, me alone.
Yeah. So umeandikia wasanii gani?
Nimefanyia wasanii wengi.
Kwa mfano?
Kwa mfano ngoma yangu na Vivian pia nilikuwa nimeandika yote. Wasanii wengine hawajulikani. So
Hata kama hawajulikani taja, watajulikana siku moja kwenye mseto.
nimeandikia demo anaitwa Triza B. One of my bosses pia anaimba.
Anajulikana huyo.
One of my bosses pia anaimba, anaitwa Paris. Nimemwandikia ngoma zaidi ya 6. Kuna msanii mmoja sitamtaja, ni wa gospel, ni msanii mkubwa. Nilimfanyia ngoma kitambo lakini ikaleta issues after zile nataka credit nini, akasema si kwa hiyo ngoma, kwa hiyo niliacha iende.
Naomba uniambie ni nani na ni ngoma gani? Msanii gani ambaye ulimwandikia nyimbo akaleta issue? Tunataka kujua kwa sababu talanta unayo ndugu yangu.
Yeah, ni kweli lakini
It's not like you're trying to ride on someone's name. It's something that you did and it's not just for cheap fame.
no, unajua hata mimi nafurahia nikiona nimechangia kitu alafu ikawa na matunda.
So haya basi, umechangia ngoma gani?
Lakini muda mwingine inafika mtu anakuambia kwamba haukuwepo na afurahi ukisema, unajua ukisema kwa roho yake atafeel ameumia, kwa hiyo sipendi.
So hutaki kumtaja kwa sababu hata furahi.
Sitaki kutaja, lakini naweza nikataja tu kwa huo wimbo Gloria Muliro alikuwa featured na ilikuwa hit kubwa tu.
Kitambo.
Yeah.
Nyimbo za kitambo ambazo zime, hebu wacha ni search hapa. Featuring Gloria. We know. Nitakuja hapa nikwambie, utaniambia ndio ama sio. Kuna Ringtone featuring Gloria. Kuna Willy Pozee featuring Gloria. Sasa anahusika mmoja kati yao wawili.
Skip.
Hawapo katika hao wawili. Si Ringtone na si Willy Pozee.
Skip.
Skip inamaanisha?
Tuache.
Ngoja, mimi naomba tujibu. Ni Pozee?
Unajua kwa sababu gani sitaki kusema? Sababu ni kitu ambayo ilileta story nyingi sana na sikupenda, sababu unajua napomwandikia mtu wimbo ni career yangu na nataka mtu namwandikia ni bariki pia. Kwa hiyo ikifika point mtu hajapenda kitu na mimi nasema naiachia tu hivyo.
When was that?
Kitambo mzazi, nikikwambia utajua tu.
Haina shida, kwani sifai kujua?
Nikikutajia utajua, lakini sitaki.
Okay, ni kama miaka mingapi?
5.
Kama miaka 5.
Yeah.
Haya basi msikilizaji, tafakari uniambie.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate update zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.